Katika maisha bwana, kuna kuishi na kujifunza.
Ni kweli.
Kitu kikubwa cha kuzingatia, kile ambacho unachokitaka, je, unakipata?
Kaka vipi?
Kuna mtu kama alipita hapa?
Hapana, mimi sijamuona mtu yoyote mbona. Hebu tuliza mawazo unapokuwa barabarani. Hebu kuwa makini bwana. Kaka. Mbona sikuelewi?
Nini?
Ulichokiota nakijua Mbwela. Dada yako ipo kwenye matatizo sana.
Dada yangu ndio. Sasa basi tumsaidie basi. Tunamsaidiaje sasa dada yangu?
Twende tukamfuate. Wewe.
Eh?
Unaondokaje hivyo?
Viatu viko kule. Usitake kuniambia dadangu tayari ameshakufa. Dadangu ameshakufa.
Yule jini kashamuua dada yako. Tumeshachelewa bwana Mbwela. Nilikwambia ataua kila damu ambayo inakuhusu. Mkondo wa familia yako yote atawaua. Na anaua, anataka kutengeneza dunia yake. Na akishakamilisha dunia yake kuitengeneza, mambo yatakuwa magumu sana.
Wewe hapo ndo umesababisha kila kitu. Yaani wewe umemtengeneza jini kwa sababu ya maendeleo yako, kwa sababu ya mambo yako, si ndio? Eh? Sikia, nitakuua. Nitakuua. Wewe umefanya makusudi kumtengeneza yule ajamalize familia yangu, si ndio? Sasa sikia, mimi nakuua. Nakuua hapa hapa. Mchana mchana. Haiwezekani familia yangu.
Bwana Mbwela, nilikwambia hili swala. Na wewe ndio ulikosea masharti, sio mimi. Mimi nafanya kukusaidia tu katika hili. Na labda nikwambie kitu kingine tu. Hili jambo mtu wa kulimaliza ni wewe. Mimi nafanya kukusaidia tu Bwana Mbwela.
We muongo. Kama mimi na wewe ndo tulitengeneza huyo jini, kwa nini anaua familia yangu mimi na sio familia yako? Ina maana wewe umetengeneza, umenuia familia yangu ije ife, wewe uenjoy na maisha, si ndio? Sasa sikiliza, muue yule jini wako. Kinyume na hivyo nitakuua wewe. Nitakuua, mimi nakwambia nitakuua. Sitaki masiara na familia yangu.
Sawa. Sawa. Ngoja nikwambie kitu Bwana Mbwela. Sawa. Wewe ndio uliyekosea masharti. Sawa.
Na wewe ndio umeataka haya yote haya. Lakini mimi nilikukatalia bwana Mbwela, hayo mambo ni mazito. Nilikwambia mimi siwezi kutengeneza jini. Siwezi kukutengenezea jini mtu kama wewe. Lakini ukanilazimisha nikakutengenezea yule jini. Lakini leo hii matokeo yake ndio haya. Mimi nafanya kukusaidia na hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote kulimaliza hili zaidi ya wewe na mimi hapa ndo tunaweza kulimaliza hili. Unachukulia rahisi sana wewe. Unachukulia yani rahisi rahisi tu. Sasa ngoja nikwambie, nisikilize kwa makini. Anaenda kutengeneza dunia yake. Dunia ambayo watu wengi watakufa. Akitaimaliza familia yako, watu wengi watakufa bwana Mbwela. Mimi nitakufa na wewe pia utakufa bwana Mbwela. Hakuna wa kumzuia kisha itengeneza dunia yake bwana Mbwela. Mimi nakwambia.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Angel. Angel. Jamani, mdogo wangu. Mganga, we mganga. Habari za saizi?
Habari ndo kama ulivyozisikia. Mimi nimepata taarifa kwa jirani yake dada Lecho. Alienda kwa dada Lecho, amefika pale kamkuta amefariki. Sasa ghafla ameenda kuita majirani, karudi pale maiti haikuti. Na mimi nilikuwa nakuja huko nitegemea mimi nitakukuta. Nashangaa na wewe unakuja tena huku.
Basi tuachane na habari za msiba. Mimi nimemfuata huyu hapa, nataka niondoke naye.
Sasa umemfuata huyu uende naye wapi?
Angel, tuondoke.
Alafu msibani.
Sasa msiba wa nini sasa? Maiti si umesema haipo? Maiti ishaondoka, sasa mimi naenda msibani kufanya nini? Tuondoke. Nifuate mimi.
Lakini yani
Huyo hapo.
Kwani kuna nini kaka? Mbona sielewi?
Bwana Mbwela, jambo la kushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, umemwahi huyu mdogo wako. Lakini yule uliyemwacha nyumbani yule ameshauliwa.
We. Nani yule dadangu sasa hivi alo na ikafa?
Bwana Mbwela, nilikwambia mtu yoyote yule anayehusiana na wewe katika ukondo wa damu yako lazima afe.
Mimi yule ndugu yangu lakini mtoto wa babangu mkubwa, asa hahusiki kabisa na tumbo langu.
Naiona dunia iko sehemu ya hatari sana. Bwana Mbwela, kile kiumbe kinaenda kutengeneza kitu cha hatari sana. Cha kufanya hapa sasa hivi, tunaondoka tunaenda nyumbani, tunaenda kutengeneza dawa kwa ajili ya huyu mdogo wako. Na tukifika nyumbani uniambie ndugu zako wote waliobakia, tujue jinsi gani tunawalinda. Lati hivyo Bwana Mbwela.